Maandiko anasema awaye kupanga atakufa kwa huo. Hali kadhalika hivyo hivyo ufanyaye mabaya kuwatenda watu wasio na hatia, ubaya huo hakika yake utakurudia. Ubaya wowote ambao unautenda kwa watu wasio na hatia, wasio na hatia, wasio na hatia, hakika yake ubaya huo utakurudia, kwa sababu mshahara na posho ya mbaya ya anayefanya mabaya ni mabaya tu, ni mabaya tu. Ubaya wote unaofanya utakutafuna wewe kwa kujijua ama kwa kutojijua, kwa sababu mshahara wa ubaya ni ubaya, mshahara wa mema ni mema. Mshahara wa ubaya unaofanya, mshahara ubaya unaofanya, unaotenda kwa watu wasio na hila, wasio na hatia kwa namna zote, wanaokemea dhulma, wanaokemea mabaya yanaamuliwa na wanaoitwa viongozi, hakika yake utalipa mabaya tu, utalipa mabaya tu. Hata kama unasema wewe ni CCM, una mamlaka ya juu sana, hakuna yeyote ambaye anaweza kukugusa. Hakika yake ubaya ambao utaufanya kwa watu wasio na hatia, hakika yake ubaya huo utakurudia wewe mwenyewe, utakutafuna wewe na familia yako na watoto wako na mke wako, kwa sababu mshahara wa ubaya ni mabaya tu, ni mabaya tu. Mshahara ubaya ni mabaya tu. Uliye kimbelembele kutenda ubaya kwa watu wa Mungu, kwa watu wasio na hatia, hakika yake mshahara ubaya unaotenda utalipa mabaya tu, utalipa mabaya tu, utalipa mabaya tu. Ubaya unaotenda kwa watu wote mliowaingiza wale watu Mwabukusi, sijui Mdude, Dr. Slaa, mmewaweka ndani bila sababu yoyote. Wale watu hawakuwa na hatia, hawakuwa na hatia yoyote, ila wamekemea swala la maamuzi ya hovyo yanayofanywa na viongozi wetu wanaoitwa viongozi. Hawa watu wamekemea huo uovu, wamekemea hiyo ila, wamekemea ila. Nyie mmeweka ndani, mnasema na kesi ya uhaini, mara sio na kesi ya uchochezi. Asilimia huo muda mliopotezea kwa siku 9 ambazo mmefunga, mtalipa ubaya, mshahara ubaya hapa duniani utalipa mabaya. Mshahara ubaya utalipa mabaya wote mlio kimbelembele. Ngoja niosome watu hapa, muangalie watu ambao walikuwa kimbelembele kutenda mambo mabaya, walikuwa kimbelembele kwa mambo mabaya. Tuwasome hapa, tuwasome walio kimbelembele. Mshahara ubaya utalipa mabaya tu. Hawa watu mmeweka kwa siku 9 ndani, mmeweka kwa siku 9. Kwa sababu gani? Walikuwa na hatia gani? Walikuwa na kosa gani ambao wamekosa? Hawa watu hawakuwa na kosa lolote. Hawa watu hawakuwa na kosa lolote, hawakuwa na hatia yoyote, ila walikuwa wanakemea juu ya maamuzi ya hovyo yaliyofanya juu ya bandari na maamuzi mbalimbali. Wameongea, wanaweka sawa kwamba hii vitu vilivyofanya viamuliwa ni vya hovyo, wamevikemea, wameviongea. Mshahara ubaya ni mabaya tu, na wote ambao mko mbele mbele kutenda uovu, kutenda mabaya kwa kuagizwa, kwa kushinikizwa, hakika yenu ubaya utaanza na nyie, utaanza kuwatafuta nyie kwa kujijua ama kwa kutojijua. Kwa wote ambao wanajiita CCM, wanajiita CCM ambao wanaona wenyewe wana uwezo wa kufanya lolote lile, niwaambie ubaya utakaotenda kwa mtu asiye na hatia, asiye na hatia, asiye na hatia, ubaya huo utakutafuna wewe. Ngoja tuwasome watu ambao walikuwa kimbelembele kufanya ubaya, na hii inahusu ubaya unaofanya utakutafuna wewe na familia yako na mke wako na watoto wako, utakutafuna wewe, utakutafuna wewe, utakutafuna wewe, kwa sababu yote unayoyafanya ni mshahara wako wewe na familia yako na watoto wako na mke wako huyo. Mshahara ubaya huo, ubaya mabaya mnaofanya utawatafuna nyie na familia zenu zote, utawatafuna nyie. Ngoja tuwasome hapa wote ambao walikuwa kimbelembele kutenda mabaya watu wa Mungu wasio na hila, ubaya mnaofanya utarudia nyie wenyewe. Tuwasome hapa kwenye kitabu cha Danieli, kwenye kitabu cha Danieli ule mlango wa 6 mstari wa 19 anasema, asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda narudia tena. Asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amewafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi na alionekana kuwa sina hatia. Kwa hukumu iliyofanyika hii, na alionekana sina hatia, sina hatia, sina hatia. Anasema sina hatia, nalionekana kuwa sina hatia tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Danieli, wakawatupa katika lile tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande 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 vipande, kabla hawajafika chini, kabla hawajafika chini, hawajafika chini. Ubaya unaofanya kwa watu wasio na hatia, wasio na hatia kwa namna yote, ubaya huo utakurudia wewe. Unaona hawa waliokuwa mbele kwa hukumu watu wa haki, watu ambao walikuwa hawana hatia kwa namna yote. Angalia kilichowafanya. Mfalme akaamuru, mfalme akaamuru wale walio kimbelembele, waliokuwa kimbelembele kuwatenda uovu, kuwatenda uovu watu wasio na hila, waliokataa kuabudu sanamu, waliokataa mambo ya hila na ubaya, waliokataa ubaya, waliokataa wale waliokuwa mbele, waliotupa kina Danieli kwenye lile shimo la simba wenye njaa kali, lenye njaa kali, lenye njaa kali. Nikwambie, ubaya unaotenda utakuzuru wewe, utakuzuru wewe na watoto wako na wake zako, utakutafuna wewe kwa kujijua ama kwa kutokujijua. Mshahara ubaya ni ubaya, utakutafuna wewe kwa kujijua ama kwa kutojijua, kuanzia wewe na familia yako. Mshahara ubaya, hawa watu mlioweka ndani hawakuwa na hatia yote, wamekemea juu ya maamuzi ya hovyo, maamuzi mabaya, maamuzi mabaya yaliyoamuliwa na tunaowaita viongozi, tunaoita viongozi. Mshahara ubaya, wote mlio kimbelembele, wote mlio kimbelembele, mshahara wenu ni ubaya, ni ubaya tu, ni ubaya tu, ni ubaya tu. Hawa watu hawakuwa na hatia, hawakuwa na hatia, hawakukosa neno lolote, hawakukosa neno lolote, neno lolote. Mmeshamegeuzia kesi, sijui walikuwa kwenye kesi ya uhaini, sijui maana uchochezi, sijui ubaya mnaotenda hawa watu, ubaya, maamuzi ya hovyo mliamua watu mmeweka ndani kwa siku 9 bila hatia yote, ila wamekemea juu ya uovu, maamuzi ya ovu yaliyofanyika. Mshahara ubaya utakutafuna we, mshahara wote, yani mabaya yote unayofanya kwa mtu yoyote asiye na hatia, asiye na hatia, ubaya wote unaofanya kwa mtu yoyote asiye na hatia kwa namna yote ile, ubaya huo utakuja wewe na familia yako tu, na familia yako, sababu watu Mdude, Boniface Mwabukusi, sijui Dr. Slaa, hawa watu hawakuwa na hatia, ila wamekemea juu ya ubaya, juu ya maamuzi ya hovyo mliowafanya, wanaofanya wanaojiita miungu, watu wanaojiita CCM. Niwaambie, ubaya wote unaotenda kwa mtu asiye na hatia utakuja wewe, utakutafuna wewe na familia yako yote. Ngoja niombe. Mungu wa kweli, Mungu ishiye milele, Mungu mwenye haki, mhukumu wa haki yote, e Mungu wa milele, Mungu ishiye milele, ninaomba Bwana, wewe ni mhukumu wa haki ambaye utamhukumu kila mtu sawa sawa na matendo yake, sawa sawa na njia zake. Tunaomba Mungu Mwenyezi, Mungu wa kweli uishiye milele, tunaomba Bwana hukumu mambo haya, hukumu wewe mwenyewe, uingilie kati, yuko kwa sababu wewe ni mwenye haki. Tunaomba Bwana uamue, uamue mwenyewe, uamue mwenyewe kwa haki, kwa haki. Mungu wa kweli, Mungu ishiye milele, tunaomba Bwana hukumu mwenyewe, hukumu mwenyewe, hukumu mwenyewe, uingilie kati ili swala.
Ubaya wote unaotenda kwa mtu asiye na hatia utakurudia wewe, utatafuna wewe na familia yako, wewe na familia yako yote.